Sina haja sana kujitambulisha, nahisi kila mmoja ananifahamu. Nikizungumzia kwa upande wetu tumejiandaa vizuri tu kwa sababu ya mechi, na hatujajiandaa kwa sababu ya Yanga, tumejiandaa kwa ligi nzima. Lakini unapozungumzia mechi ya Simba na Yanga ni dabi kubwa sana, hakuna mtu ambaye asiitambua. Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, tushaandaliwa na benchi letu la ufundi, naamini kesho kwenda kufanya kazi ambayo inahitajika kufanya.
Kesho wanakwenda kuifanya kazi ambayo inahitajika kwenda kuifanya. Swali kwa captain.
Captain, msimu uliopita kama nitakuwa sijakosea kumalizia au kuwepo kwenye ile dabi. Kesho unashuka. Kocha amejaribu kukumbuka pengine kwamba yeye bado inaendelea kumtouch kwa sababu alikuwa ni nguzo yake kwa maana ya Opa, lakini kwetu tunaamini kocha pia wachezaji waliopo wataweza kufanya vizuri na ndio maana amehesabiwa. Tutegemee umeingia safari hii unakwenda kucheza kwenye dabi. Utatupa nini wa Tanzania kwenye burudani, lakini na kwa timu yako ya Simba na kuziba pengo pengine la huyo Opa ambaye ameondoka, kwa sababu nafasi yenu mwisho wa siku ni hiyo hiyo moja, lakini na kuondoa kwamba sasa msimu uliopita ilikuwa ni sana, safari hii kutoka tujulikane.
Ukitaka kwanza kuizungumzia, tusizungumzie kwanza ligi kwa ujumla. Ligi ya sasa hivi imekuwa ligi ngumu sana kwa sababu ukiangalia kila timu imesajili wachezaji wa kigeni walio wengi. Alafu ligi imekuwa ngumu kutokana na kila timu inatamani kwenda klabu bingwa. Kwa hiyo lazima ligi itakuwa ngumu ili kila mtu anaamini kwamba yeye anaweza kufikia ile kwenda nafasi kama leo kwenda Simba. Kwa hiyo nikizungumzia mechi ya kesho, kwa upande wangu mimi nimejipanga kwa sababu naamini mimi ninaoza. Lazima nikafanye mabadiliko kwangu ili kwa wale ambao wananitizama mimi kuonesha tofauti. Yeah.
Kwa kumalizia kwako, wadhamini Rangi wana kitu special katika mchezo special wa kesho. Pengine ulikuwa nje, wanasema watatoa 50% ya bidhaa zao kwa kila goli litakalofungwa. Kama naona, lakini kazi yako ni kuhakikisha nyavu zinatikisika. Hii inakupa morali gani kwako wewe, lakini unapokwenda kuzungumza na wachezaji wenzako kuelekea kwenye mchezo?
Cha kwanza mimi nawashukuru sana wadhamini kutokana na wamekuja kuleta pia mwamko mzuri kwenye ligi yetu, kwa sababu naona wachezaji wengi wanakuwa wachezaji bora katika kupitia mdhamini wetu. Wameleta pia mwamko, kila mchezaji anatamani kujituma ili awe mchezaji mzuri, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi naamini kwa upande wangu mimi nitajituma kadri ya uwezo wangu, na mimi natamani hiyo nafasi itokee. Na kwangu mimi binafsi nitajituma kadri ya uwezo wangu, cha kwanza kuipatia timu yangu matokeo. Hicho chengine kwanza kinakuja mwisho. Cha kwanza matokeo ya timu yangu ndio ni bora zaidi.
Swali lingine? Na
Mwanahamisi, kwenye eneo lenu la ushambuliaji mmekuwa mnatengeneza nafasi, lakini nyingi zimekuwa zikipotea. Kama wachezaji mmezungumza nini kuhakikisha nafasi mnazozitengeneza mnazitumia kwenye mchezo wa kesho?
Cha kwanza pia unatakiwa tupongeze kwamba tunatengeneza nafasi nyingi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ndio timu ambayo inaongoza Simba kufunga magoli mengi. Kwa hiyo katika mechi inatokea sometime mechi kubwa ikiwa inatokea huwezi kupata nafasi nyingi. Kwa hiyo kuongea nao lazima uongee nao kwa mechi ya kesho, ni mara chache sana kupata nafasi nyingi. Kwa nafasi moja inabidi uitumie. Lakini naamini kwa timu yangu kwa jumla wote kwa nafasi nitakayopata kila mtu atatumia.
Swali lingine?
Mnakwenda kwenye mchezo ambao umekiri wazi kwamba utakuwa mgumu kutokana na namna ambavyo ligi ilivyo ngumu. Na mchezo huu inawezekana ikawa ni sehemu ya kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuwa bingwa.
Yeah.
Mnakwenda kwa tahadhari gani na nini mnazungumza wachezaji kuelekea mchezo?
Narudia tena kusema, unajua unapokuta tunaposemea Simba na Yanga, yaani Simba na Yanga hata ufanye unasimamishe jiwe na jiwe, lazima mechi itakuwa ngumu zaidi. Umeelewa? Kwa yale majina tu, la si kwa boys, hata kwa under 20 kule tuseme kwa upande wetu sisi kwa sababu ya lile jina, lakini ingetokea kwamba huku anacheza huyu na huyu ingekuwa sio ugumu wa ile kivile, lakini kwa sababu ni Simba na Yanga ni dabi. Kwa upande wetu narudia tena, tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho ili kukiri mechi mapema, kwa sababu naamini matokeo yanapatikana mapema. Umenielewa? Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumejiandaa kwenda kuikiri game mapema Ili kuendeleza pale tukiri pale sehemu ambayo tupokuwepo, tujihakikishie kukaa sehemu nzuri zaidi.
Swali moja la mwisho. Moja la mwisho.
Pia nataka nishukuru.
Tuko vizuri. Mwanahamisi, zungumza na mashabiki wenu, waite kuja uwanjani kesho.
Cha kwanza napenda kwanza pia kuwapongeza chama chetu cha mpira ambao ni TFF. Wamejitahidi, labda mimi sikuwepo ndani ya miaka miwili, lakini nimeona mabadiliko ya ligi, imekuwa ni ligi bora kwetu sasa hivi. Ni ligi ambayo kila mchezaji ambaye sio Mtanzania anatamani kuja kuchezea Tanzania kwa sababu ni ligi bora. Na ukiangalia kwa Simba Queens sasa hivi wamekuwa kwenye namba 4 kwa Afrika, si ndio hivyo? Kwa ni ligi bora kwetu. Kwa nashukuru sana na pia nawashukuru wadhamini wote ambao wanaidhamini ligi ya kike. Wasichoke kwa sababu bado ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo wawasaidie sana TFF kwa upande wao, lakini hususan narudi kwa mashabiki wa Simba Sports Club, napenda wajitokeze wote au Watanzania kwa ujumla. Naamini kama wanavyojitokeza katika mechi za kiume na kwa upande wetu sisi wanawake, naamini wanawake wanaweza zaidi ya wanaume.
Iko wazi.
Asante.